Haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Aha, niendelee kukaribisha wewe unayejiunga. Tunaendelea na ukombozi wa nafsi, ukombozi wa nafsi kwenye kipengele cha nyayo zako ili uweze kumiliki. Aha, tunaendelea sasa kwenye kitabu cha Malaki 4. Hebu fungua Malaki 4. Malaki 4 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Malaki. Aha, Malaki sura ya 4 na ule mstari wa kwanza hadi wa tatu. Haleluya. Tuanzie hapo tuendelee na hapo Malaki 4 mstari wa kwanza hadi wa tatu. Anasema, kwa maana angalieni, siku ile inakuja inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kiburi nao wote watendao uovu watakuwa makapi, na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitawaachia shina wala tawi. Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia. Mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia. Ehe, jua la haki litawazukia, lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama wa mazizini. Mtatoka nje na kucheza kama ndama wa mazizini. Kwa sababu gani? Jua la haki litakuzukia kwa sababu unalicha jina la Yesu. Nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Nataka uzingatie, anasema nanyi mtawakanyaga waovu. Mnawakanyaga kwa nini? Kwa kichwa? Kwa nyayo. Unapokanyaga pale, unapokanyaga mapepo, unapokanyaga majini, unapokanyaga uchawi, tunawakanyaga kwa mamlaka tuliyopewa na jina la Yesu Kristo. Maana nimewapa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Kwa hiyo tunapokanyaga, tunakanyaga waovu. Tumepewa mamlaka ya kukanyaga kwa nyayo zetu, tunakanyaga. Haleluya. Anasema nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu, chini ya nyayo za miguu yenu. Kwa sababu gani? Miguu yetu ina mamlaka, imekombolewa. Nyayo yetu imekombolewa. Amen. Shako pasetere baba raba. Kwa hiyo tunawafanya majivu, tunatakiwa kuwafanya majivu ili watuachie miliki zetu, watuachie baraka zetu. Jana nilikuambia, na hapa anasema asema Bwana, si mimi, asema Bwana. Hii ni kauli ya Bwana, si ya kwangu, ni kauli ya Bwana, asema Bwana. Jambo lolote ambalo uliumbwa nalo ambalo ni baraka uliibiwa, ndio maana kulipata ni vita. Isingekuwa ni dhambi, ungekuwa unalipata kila mstarehe, unajisevia. Sasa hivi haujisevii, ni ngumu kupata utajiri. Ni ngumu mpaka upigane. Kwa sababu gani? Vimeshikiliwa na shetani, vimeshikiliwa na waabudu shetani. Hizo mali, baraka, fedha zimeshikiliwa na waabudu shetani. Ili umnyang'anye, natakiwa uwe umemkanyaga kisawasawa. Hapa anasema umfanye kama majivu. Anasema nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu. Watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu katika siku ile niifanyayo, asema Bwana wa majeshi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo haleluya, anasema nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu. Watakuwa majivu. Watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yetu. Sema watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yangu. Watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yangu, asema Bwana wa majeshi.
Waliokutesa wawe majivu chini ya nyayo za miguu yako. Wanaokuonea wao wanatumia majini kukuibia wateja. Anasema wawe majivu chini ya nyayo za miguu yako. Wasipokuwa majivu wataendelea kukutesa, wataendelea kukuibia wateja. Utaendelea kuuza 200. Umeelewa? Mpaka wakanyage kwenye ulimwengu wa roho. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Wanatuma majeshi yao ambao ni mapepo ili kuzuia wateja kwenye hiyo frame, kwenye hicho kibanda, kwenye hayo maandazi uliyoyakaanga, kwenye hizo biashara zako za dagaa, kwenye hizo biashara zako za mitumba, kwenye hizo biashara za kilimo, kwenye hizo biashara za nafaka. Haleluya. Kwenye hiyo biashara ya uwinga. Kwenye hizo biashara zako za biashara unayoifanya, aidha ya saruni, ya kusuka nywele, ya kunyoa, kwenye hiyo biashara yako, umeelewa? Hiyo biashara yako wanakuibia wateja, alafu ukiuza buku au 5,000 unasema Mungu ndivyo alivyonipangia, hii ndo riziki yangu ya leo. Kwa hiyo wao ndo wanapangiwaga kuuza juu zaidi, wewe ndo umepangiwaga chini. Kwa hiyo Mungu anawapendelea wao tu, wewe hakupendi. Wamefahamu siri, wamekamata nyayo zako. Wao wametia nguvu za mapepo za mvuto kwenye nyayo zao, kwenye uso wao, kwenye kila sehemu. Wamegundua siri kwamba chochote Mungu alichokiumba kinaweza kikaingiza baraka. Kwa hiyo wameingiza nguvu za giza kwenye mikono, mwingine kwenye maeneo yake za wengine hata sehemu zao za siri wanaingiza mapepo ili avutie watu. Ukiona anatembea kwa madaa, anatembea kwa madaa, kashaweka nguvu za giza ili avutie wanaume wampatie hela. Umeelewa? Kwa hiyo vita ni kali. Anasema nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu. Kwa hiyo twende tukawakanyage wawe majivu chini ya nyayo zetu. Yeyote aliyetuonea, yeyote aliyetutesa, tunaenda kumkanyaga. Awe ni mjomba, shangazi, baba mdogo, mdogo wangu, baba, mama, dada, shangazi, yoyote, maadamu ni muovu, ananiharibia biashara, ananiharibia ustawi wangu, anaiba baraka zangu kuziuza kwa mganga, huyo anakuwa majivu. Hatuangalii uso. Ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi. Ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi. Ni haki mbele za Mungu. Ni neno hilo, Wathesalonike wa pili sura ya 1 mstari wa 6 imeandikwa, ni haki mbele za Mungu kuwalipa mateso wale wawatesao ninyi. Anasema hapa, anasema kwamba ninyi mtawakanyaga waovu, mtawakanyaga waovu. Usipowakanyaga usianze kumsingizia Mungu kwamba amenisahau. Usipotumia mamlaka ya kukanyaga usianze kusema Mungu ameniacha. Usipotumia mamlaka ya kukanyaga usiseme mimi biashara yangu inachechemea, sijengi, sistawi. Kwa sababu gani? Umeacha maagizo ya Bwana. Bwana amesema wakanyage waovu. Wewe unaonea huruma kwamba ni mtoto wangu wa kumzaa, unaona huruma kwamba ni baba mdogo yangu, unaona huruma kwamba ni baba mzazi, ni mama mzazi, ni bibi, ni shangazi, ni mjomba, ni anko. Unaona huruma kwamba huyu ni rafiki yangu, tumekula wote sahani moja. Unaona huruma kwamba huyu ni shoga yangu, huyu siwezi nikamkanyaga. Unaona huruma. Kumbe pale unapoona huruma, anaendelea kuzoofisha biashara yako, kuzoofisha akili za watoto wako. Maana Mungu sisi ni kimbilio na nguvu, msaada tele tutakaoonekana mateso. Amesema amelaania yule afanyie kazi ya Mungu kwa ulegevu. Kwa hiyo unapofanya kazi ya Mungu kwa ulegevu, wakikukandamiza, unaponungunika kwa Mungu kwamba ameniacha, sio kwamba amekuacha, unazalisha dhambi nyingine, unazalisha laana nyingine kwa sababu umefanya kazi yake kwa ulegevu. Hujamtii Yesu. Maana anasema mtiini Mungu, pingeni shetani naye atawakimbia. Unapomtii Mungu unatii neno lake. Neno lako usipolitii, hujamtii Mungu, umemtii shetani, umetii uoga, umetii mambo ya kidunia. Anavyosema ninyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu ya chini ya nyayo zake. Ili neno la Mungu natakiwa ulitii. Neno la Mungu ni Mungu. Hapo mwanzo kulikuwa kuna neno, naye neno alikuwa kwa Mungu. Kwa hiyo ili neno ni Mungu, unatakiwa umtii. Anaposema kanyaga waovu, unatakiwa kanyage wawe majivu, wawe majivu. Sema Yesu, na wakanyaga waovu, na wakanyaga waovu kwa nyayo za miguu yangu, maana nyayo zangu zina mamlaka ya kukanyaga, zina mamlaka Ya kukanyaga nge na nyoka. Wale nge na nyoka na wafanya kuwa majivu kwa jina la Yesu Kristo. Walionibia mtaji, walionibia kazi yangu, walionibia elimu yangu, ninawakanyaga na wafanya kuwa majivu kwa jina la Yesu Kristo, na wafanya kuwa majivu, na wafanya kuwa majivu. Wale wakuu walioniibia baraka zangu, walioniibia fedha zangu, walioniibia nyota, ninawakanyaga. Wachawi wa kijiji, wachawi wa mtaa, wachawi wa eneo, walioniibia nyayo zangu, ninawakanyaga leo, na wakanyaga leo kwa jina la Yesu Kristo, na wafanya kuwa majivu, na wafanya kuwa majivu, ninawateketeza kwa moto, ninawakanyaga kwa jina la Yesu Kristo, ninawakanyaga kwa damu ya mwana kondoo, ninawakanyaga walioniibia fedha, na wakanyaga waliokamata mtaji wangu, waliokamata watu wangu sahihi, waliokamata wateja wangu, ninawakanyaga kwa jina la Yesu Kristo, ninawakanyaga kwa jina la Yesu, nawakanyaga kwa damu ya Yesu, nawakanyaga leo, nawakanyaga leo, nawakanyaga leo kwa jina la Yesu Kristo, nawakanyaga wale ndugu wachawi, nakanyaga mjomba mchawi, nakanyaga shangazi mchawi, nakanyaga baba mdogo mchawi, nakanyaga baba mdogo mchawi, nakanyaga mama mchawi, nakanyaga baba mchawi, nakanyaga dada mchawi, nakanyaga mjomba mchawi, nakanyaga kaka mchawi, nakanyaga jirani mchawi, nakanyaga rafiki mchawi, nakanyaga bosi mchawi, nakanyaga kiongozi mchawi, nakanyaga kwa jina la Yesu Kristo, nakanyaga kwa jina la Yesu, nakanyaga aliyeniibia, nakanyaga kwa damu ya Yesu Kristo, aliyenifunga kwa mganga na mganga wake nakanyaga, majini yake nakanyaga. Nimepewa mamlaka ya kukanyaga nge na nyoka. Leo ninawakanyaga, leo ninawakanyaga. Imeandikwa, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu. Ninawakanyaga waovu wawe majivu chini ya nyayo za miguu yangu. Na wakanyaga waovu, waovu washirikina waliotupa magonjwa kwenye miguu yangu, waliotupa magonjwa kwenye mwili wangu, waliotuma utasa, na wakanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Walionitupia utasa, na wakanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Walionitupia hasara, na wakanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Waliotupa umaskini, na wakanyaga chini ya nyayo zangu, wawe majivu. Shaka parabasata, wawe majivu sawasawa na neno la Mungu, wakawe majivu, wakawe majivu. Wanaomiliki mtaa huu kwa uchawi, ninawakanyaga vibwengo vyao na kanyaga madhabahu zao na vunja vunja. Wanaomiliki mtaa kwa uchawi, wanaofanya biashara kiuchawi, wanaofanya biashara kimapepo, wanaofanya biashara kimajini ili kuniibia wateja, leo ninawakanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Walionizunguka kwenye anga, walionizunguka kwenye eneo, walionizunguka kwenye ardhi, na sambaza makaa ya moto. Hebu sambaza makaa ya moto, tega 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 makaa ya moto kwenye biashara, tega makaa ya moto kwenye nyumba yako, zungusha makaa ya moto. Wakikanyaga wateketee, wawe majivu. Rako shaka barabasata liko makabarabasata liko jandaka barabasata liko barabarabasati loko shandaka barabasata lika barabasata leko shaka barabasata lika barabarabasata liko ndaka barabasata liko makabashata liko sakalira mama liko makabarabasata laka barababa yandoli rabababa zatoko lirabashate lika barabasata. Sambaza moto, sambaza makaa ya moto. Wakija kutega mitego ya uchawi wateketee kwa moto. Raka shandaka barabasata lika barabasata raba liko barabasa barabashata lika barabasanta rabasheke liko barabasata raba yandaka barabasata. Nani mtawakanyaga waovu? Shandaka barabasata. Imeandikwa, nani mtawakanyaga waovu? Ninawakanyaga waovu, na wakanyaga waovu walioko kwenye ukoo wetu, na wakanyaga waovu walioko kwenye kijiji chetu, na wakanyaga kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, kwa nguvu zako tutaangusha watesi wetu, kwa jina lako tutawakanyaga watupingao, na wakanyaga watupingao kwa jina la Yesu Kristo, na wakanyaga watupingao kwa damu ya mwana kondoo, na wakanyaga watupingao. Rashaka barabasata liko barabarabasata liko shandaka barabasata liko barabasa barabasata liko barabasa barashati lika barabarabasati yanduru lila barabasata lika barabasa barabasata lika barabasata diabuya lika barabasata bashati lika barabarabasati liko ntaka barabasata. Ninawakanyaga tupingao kwa nyayo zangu kwa jina la Yesu, na wakanyaga tupingao nyayo zangu naziambatanisha na jina la Yesu Kristo, nikawe na utiisho kwa damu ya mwana kondoo yandaka barabasata. Nitawakanyaga waovu kuanzia sasa, na wakanyaga wale waovu, wale waovu na wakanyaga kwa jina la Yesu, na wakanyaga kwa uwezo wa Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Amen. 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 Haleluya. Unaomba hivyo. Ni mwalimu wako na mwinjilisti Max Mbarikiwa Ushindi. Max Mbarikiwa, utanipata kwenye namba za simu 074 52 83 546. Hizi ni namba kwa ajili ya maombi. Unahitaji maombi binafsi, unahitaji ukombozi, unanipigia kwenye namba hizo. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kusapoti kazi ya Mungu kwa chochote kile, unatumia namba hiyo 074 52 83 546. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu akubariki. Shalom, shalom, shalom. Usiache kusubscribe na kushare neno la Mungu na utabarikiwa. Uombe kwa bidii ndugu yangu, uombe kwa bidii.